Tukiwa hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Arusha Themi, tuko na TARI Seliani, tuko kwenye banda la Wizara ya Kilimo, tuko na bidhaa ya maharage lishe ambayo imeweza kusaidia watu wengi sana katika kuimarisha afya ya miili yao. Lakini kutokana na lishe hii ya maharage imekuwa ni maarufu sana katika kutatua tatizo moja kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Ni mambo ya uzazi, changamoto ya mambo ya uzazi kwa kina mama na kwa kina baba, nguvu za kiume limekuwa ni tatizo kubwa sana. Walipoanza kutumia maharage ya Jesca katika kurutubisha afya zao za uzazi, matokeo yamekuwa ni mazuri na watu wanaleta mrejesho mzuri na matokeo tunayaona. Tunahamasisha Watanzania tuache kutumia dawa, tutumie vyakula vyetu vya asili katika kurutubisha miili yetu katika mambo yetu ya uzazi. Na naweza nikatoa labda ka formula kadogo jinsi gani mnaweza kuandaa unga bora wa lishe wa maharage. Utasafisha maharage yako kuhakikisha yako masafi, kwa maana kwa kuchambua, kwa kusafisha, yakisha kauka unakaanga. Hakikisha unakaanga size ile ya harage limeiva kama vile karanga inavyokuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Au unaweza ukaitesti kwa kulichafuna, ukiona ndani limekuwa ni brown ujue harage lako limeiva. Lakini pia katika kukaanga hakikisha moto wako unakuwa mdogo, lisibabuke. Ina maana likibabuka harage litakuwa halijaiva, ina maana uji utatakiwa kupikwa muda mrefu jikoni. Ratio yake tunashauri kwamba ichanganywe ni ratio ya 2 in 1, ina maana kama ni maharage ni kilo 1, basi ujue mahindi ni kilo 2. Lakini pia kwa wale ambao wako na kesi ambazo ziko serious kama vile mambo ya uzazi, sukari, mifupa, tunawashauri watumie unga ambao ni wa plain, ambao ni maharage lishe peke yake, na watapata matokeo kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Kiukweli mpaka hapa nilipofikia, naishukuru TARI Seliani, naishukuru serikali kwa kuweza kuniona na kunipa mafunzo. Na TARI mafunzo walionipa, wamenipa mafunzo kuanzia mnyororo wa thamani mzima, yani kuanzia shambani mpaka mezani. Nikisema kuanzia shambani mpaka mezani, kuanzia mbegu bora imefanyiwa utafiti na taasisi ya serikali hiyo TARI Seliani Arusha, na mafunzo ya usindikaji nimepewa kutoka Seliani. Kwa hiyo hata nafaka ninayotumia kusindikia huu unga ninalima mimi mwenyewe, nina vikundi vya wakulima. Unga wetu uko aina mbili, tuna huu ambao ni plain, ni maharage peke yake, na huu ni unga wa lishe wa maharage ambao umechanganywa nafaka lishe, mahindi lishe na maharage lishe. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba tutumie vyakula kama dawa, kwamba kiwe na mwendelezo kwa kipimo maalumu na kwa muda maalum, ndio kitaleta matokeo mazuri. Kula hichi ambacho tunasema ni unga wa lishe, unatakiwa mtu autumie kwa mwendelezo, atumie kwa kipimo maalum. Labda naweza nikamwambia kwa mfano, ili mtu ulete matokeo, unatakiwa kunywa asubuhi. Kama ni kweli ni mgonjwa, unatakiwa unywe asubuhi kabla hujala kitu chochote. Pata kijikombe chako, size ya mlo wako. Unaweza kuongeza chochote, ingawa sisi kwenye maonyesho huwa tunapika uji ambao hatujaweka testing, yani hatujaongeza kionjo kingine, ni maji na unga na sukari. Hiyo ili tuwaonyeshe ladha kamili ya uji wa maharage. Lakini unaruhusiwa kuongeza maziwa, unaruhusiwa kuongeza Blue Band, unaruhusiwa kuweka mafuta, unaruhusiwa kuweka tui la nazi ili kuboresha, kuleta testi zaidi ya uji.
Huu uji ni mzuri, nimeunywa hapa, najisikia nasisimka. Kwanza hakina sukari, sisikii sukari ambayo wanasema sukari siku hizi ni tishio, lakini utamu wake nausikia. Kwa hiyo nimefurahia ladha yake. Nimeambiwa lishe. Sasa hii lishe wamesema ina protini nyingi.
TARI Seliani tuna aina 11 za mahindi, nazo zina sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni mahindi yanayozaa vizuri ambayo yana tija nzuri, yanazaa kuanzia gunia 30 mpaka 35. Na mahindi hayo ambayo yanazaa kuanzia gunia 30 mpaka 35, kwa mfano hii hapa Seliani H 115, pia kuna Seliani H 308, pia kuna Seliani MH 07. Haya ni mahindi ambayo yanazaa vizuri. Alafu pia sifa ya pili ambayo tumezingatia ili kumsaidia mkulima ni kulima mahindi ambayo yanavumilia ukame. Kulingana na matatizo ya hali ya hewa kwa siku hizi, wakulima wengi wanaweza wakalima wakalima mahindi yao, lakini kabla hata hayajakomaa unakuta yanakauka kwa sababu ya mvua sio nzuri kwa miaka hii. Kwa hiyo mahindi ambayo tumeyalima tumeyatengeneza kwa ajili ya kustahimili ukame, mfano Hii hapa Situka M1 na kuna Vumilia K1, pia tunayo Situka 1. Haya ni mahindi yanayovumilia ukame. Alafu pia kwa sababu Tanzania ni karibia robo tatu ya nchi wanakula mahindi. Sasa hiyo mahindi hayo tuliyoyatengeneza kwa ajili ya protini ni kama hii hapa lishe K1. Alafu nayo nyingine inaitwa lishe H1. Kuna nyingine ni lishe H2. Haya ni mahindi ukitumia unapata ile protini. Sasa hii ni nzuri sana kwa wazee, kwa watoto na sehemu ambazo hawapati nyama kwa wingi. Lime mahindi yanayovumilia ukame. Ili hata kama ukame utatokea lakini hauwezi kumtupa mkulima kabisa. Kwa hiyo tunawashauri wakulima watumie mbegu zetu kwa sababu zitawasaidia kwenye ukame, pia zitawasaidia kupata mavuno mengi. Usipofuata utaratibu wa kilimo bora unaweza usipate mazao ya kutosha, kwa sababu kwa mfano utakuta wakulima wengi labda wanalima wanasema kwamba wanasubiri mpaka mtaalamu aje shambani. Tunawashauri wao wanatembelea mashamba yao mara kwa mara, ili ikitokea kwa mfano kuna wale wadudu wa sasa hivi ambao wameingia, hii tunawaita kiwavi jeshi vamizi. Yule usipotembelea kwa siku tatu tu utakuta ameshaanza kushambulia. Kwa hiyo ukimaliza wiki hujafika kule unakuta shamba lako lote limeliwa.
Karibu wakulima wote tuwahudumie katika viwanja hivi, kwani tumejiandaa na tumeleta teknolojia mbalimbali za kilimo ambazo zitasaidia kama mkulima atakuwa amezifuata, basi kilimo chetu kitasonga mbele. Na teknolojia ambazo tunazo ni katika mahindi tunazo mbegu mbalimbali, na mbegu hizo ni kwamba kuna mbegu ambazo zinakomaa haraka miezi mitatu mpaka siku miezi mitatu ni siku 90, lakini mpaka siku 110. Lakini tunayo maharage ambayo maharage yenye vinilishe kama maharage aina ya Jessica, tunayo maharage kama Tan Bean 6 ambayo ni maharage mazuri sana katika kilimo na katika afya. Tunayo ngano, tunayo shairi. Pamoja na kuwepo hapa viwanja vya Nane Nane, tukiwa tumemaliza Nane Nane bado tunatoa elimu, tunaendelea kutoa elimu hiyo katika eneo letu ambalo tumepakana na uwanja wa ndege wa Arusha. Tupo pale na pale pale tuna mashamba darasa ya mazao yote ambayo tunaonyesha katika viwanja vya Nane Nane.